Naitwa Onesmo Olengurumwa, mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Tupo hapa kwa ajili ya kuwanoa watetezi wa haki za binadamu takriban 40 ambao ni wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kutoka kanda zetu tatu hizi, kanda ya kati na kutoka kanda ya kusini. Wote hawa wanafanya kazi kubwa ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu katika maeneo mengi, hasa ya watoto, wanawake, mazingira. Tumeona kwamba ni vyema tukawapa mbinu mpya za ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, kwa sababu pia masuala ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu pia yana wale wanaokiuka haki za binadamu wanakuja na mbinu mpya mpya za ukiuka haki za binadamu ambazo mtetezi lazima pia na yeye hawe anazifahamu. Kwa mfano, sasa hivi uhalifu umehamia kwenye mtandao, watu wanatumia mitandao, wanatumia simu, wanatumia teknolojia kufanya uhalifu. Kwa hiyo mtetezi wa haki za binadamu lazima pia na yeye afahamu ni namna gani anaweza kufuatilia ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanyika kwa njia hiyo ya mitandao, kwa namna moja au nyingine ya kuweza kufanya na yeye aendane na ile kasi ambayo mhalifu au mkiukwaji wa haki za binadamu anakwenda nayo. Lakini hata huku mitaani kwetu watoto wanabakwa, wanafanyiwa ukatili kwa njia ambazo kidogo sasa hivi zimekuwa ni za kisasa zaidi. Watu wanatumia mbinu mbalimbali kuwalaghai watoto na vitu vya kisasa na vitu kama hivyo. Lakini pia hata watu ambao hawakutegemewa, kuta mtu ni dereva wa gari, ni mwalimu, ni matron na vitu kama hivyo, ni patron, lakini wao unajikuta wakati mwingine kwenye maeneo ya dini, kwenye taasisi hizi zote unajikuta na wao wamekuwa sasa. Lazima katika hali ya huko nyuma ilikuwa sio rahisi kukuta mambo kama hayo. Kwa hiyo lazima mtetezi ajue namna ya kuingia katika maeneo yote hayo. Kwa hiyo yote hayo kwa pamoja yanatulazimisha sisi sasa tuone kwamba kuna umuhimu wa kuwapa mafunzo hasa watetezi hao ambao wanatoka mashinani. Na maana tunasema ni mafunzo ya human rights defenders from grassroots level, wanaotoka kule vijijini, ambao ndio asilimia kubwa hawa ndio wako na wananchi, ndio wanakutana na mambo ambayo yanajitokeza kule kwa wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama mtandao tukaendelea kuwakuza, kuendelea kuwajengea uwezo namna ya kuripoti matukio ya haki za binadamu, lakini pia namna ya kuripoti taarifa zao za utendaji ili kuonyesha kazi yao nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya.
Kwa majina anaitwa Edison Elias Mwakyembe. Mimi natokea mkoa wa Mbeya. Tukubwa sisi ni watetezi wa haki za binadamu katika ngazi za chini kabisa kwenye jamii kule. Kazi zetu tunazozifanya ni kazi za kuhakikisha kwamba tunapaza sauti kila siku katika matukio yote ambayo yanaashiria uvunjwaji wa haki za binadamu kwa mujibu wa sheria. Tumekuwa pia tukitoa huduma za misaada ya kisheria. Kwa leo tunashukuru Mungu kwamba THRDC wameweza kutukumbuka kama memba wao kwa ajili ya kutujengea uwezo, mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia wakati tunalinda haki za binadamu na kutetea huko katika level za chini. Mara nyingi matukio yamekuwa mengi, wahalifu wamekuwa wakibadili mbinu kila siku, jamii imekuwa ikibadili mbinu kila siku kuhakikisha kwamba matukio yanafanyika lakini pia yanafichwa. Mfano mkubwa unaweza ukaona mtoto anabakwa katika jamii, na wanaofanya matukio ya ubakaji wanakuwa ni sehemu ya ile familia, lakini wanayaficha, wanakaa wanayamaliza kwa siri, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapaza sauti kwa sababu tayari wamekuwa wameshakubaliana. Sasa sisi ambao tuko katika level za chini kabisa lazima tujengewe uwezo, kuongeza uelewa zaidi, kutumia mbinu mbadala ili kuhakikisha kwamba haya matukio hayafichiki. Hata kama watajitahidi kuyaficha, basi tunatumia mbinu ya kuweza kuyaibua na kupaza sauti zetu kuhakikisha kwamba jamii nzima inatambua, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana yanapofanyika. Mfano, mtoto mdogo anapokuwa amebakwa na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Kwanza kisaikolojia anakuwa ameathirika. Kama alikuwa anasoma hawezi kuendelea vizuri na masomo. Sasa kama jamii, mwisho wa siku wao kwa kile ambacho wanakiamini kutokana na desturi zao wataona ni jambo la kawaida, lakini mtoto yule alikuwa anapata madhara makubwa. Sasa sisi ambao ni watetezi wa haki za binadamu katika level za chini kabisa kule chini, tunahakikisha kwamba tunatumia kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba kila kitu kinachofanyika kwa siri kinaweza kuibuliwa, lakini pia ushahidi unapatikana na hatimaye mwisho wa siku hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo mafunzo ya leo yanatuongezea nguvu zaidi, yanatuongezea mbinu zaidi kuhakikisha kwamba tunaporudi katika jamii zetu tunapambana na haya matukio yote na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa.
Majina naitwa Rachel Siwiti, natokea shirika la Morogoro Paralegal, shirika liko Morogoro hapa mjini. Sisi kama taasisi yetu tunajishughulisha na kutoa utoaji wa elimu kwa especially kwa wanawake na watoto. Sisi nao ni watetezi wa haki za binadamu. Sisi kama kituo cha msaada wa sheria Morogoro, changamoto tunazokutana nazo kwenye utetezi wa haki ni nyingi, especially kwa wanawake na watoto. Unakuta wanawake wengi wanaonewa, hawapati haki zao, lakini pia watoto. Kwa sasa kwa mkoa wa Morogoro, tatizo lililojitokeza kwa watoto ni ndoa za utotoni, ambapo watoto wengi wanaachishwa masomo, wanaenda kuolewa.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru THRDC kwa kutoa mafunzo haya leo, ambapo haya mafunzo yatatusaidia kupata mbinu za kuweza sisi kama watetezi wa haki za binadamu kuweza kuyafumbua haya changamoto zilizopo na kuwasaidia waathirika wa hizi changamoto ili waweze kupata haki zao.